Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika somo letu hili la 8 ambalo linahusu wokovu. Naomba ukapate kutupa baraka iliyo katika mafundisho haya. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mkuu awe ndani ya haya mafundisho na akapenyeze kweli hii ndani ya moyo wa kila mmoja anayesikia mafundisho haya. Ni katika mamlaka yako Bwana Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Ya, tumeongea juu ya Mwokozi. Mwokozi anafanya nini? Mwokozi maana yake anaokoa. Ha? Kama anaokoa, kwa hiyo aliyeokolewa anasemaje? Ameokoka. Haleluya. Amen. Ya. Kwa hiyo katika makanisa, katika imani, wokovu imekuwa moja ya masomo au changamoto ambazo zinaongelewa ongelewa sana. We thank God, tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi na kama inataka kama imekuwa zaidi. Wakati sisi tunaokoka ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto. Sasa hivi ukisema nimeokoka ni kitu ambacho kidogo kila mmoja anaelewa hata kama hataki kuokoka. The majority ni almost katika kila familia, wewe ni mimi nimeokoka. Yani kuna percentage ya watu ambao wanasupport. Shida tu inayokuja ni kwamba kuna wale walio uharibu wokovu. Sasa ukikutana na mtu ambaye hajaokoka, amekutana na watu walioharibu wokovu, kwa hiyo ukisema ameokoka anaunganisha, huyu sasa atakuwa kama wale, kama yule. Kwa hiyo hebu tusiudhalilishe wokovu. Let us live, tuishi maisha ya wokovu ule wenyewe kabisa. Haleluya. Kwa hiyo katika somo hili tutajibu maswali ya msingi ambayo kama yako kama manne kuhusiana na wokovu. Na swali la kwanza ambalo tunaenda kushughulika nalo, kwa nini wokovu unahitajika? Kwa nini wokovu unahitajika? Kwa nini wokovu unahitajika? Tupate jibu kutoka katika Warumi 3 mstari wa 10. Warumi 3 mstari wa 10.
Nayo inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Wokovu unahitajika kwa sababu watu wametenda dhambi, kwa sababu ya ukweli juu ya dhambi. Kuna dhambi, kwa hiyo wokovu unahitajika. Bwana asifiwe. Yeah, uhalisia wa dhambi unafanya wokovu uhitajike. Mstari wa 23 hapo hapo.
Mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu umeondoka. Unakumbuka pale tuliposoma wakati wa lile somo la 4 juu ya anguko, Adam na Eva walipotenda dhambi, wakavaa majani, wakajificha, ha? Wakakosa ujasiri wa kukutana na Mungu. Kwa hiyo utukufu uliondoka. Mungu alipomtokea Adam na Eva, anakuja anamuuliza, Adam uko wapi? Nimejificha. Kwa nini umejificha? Au umekula lile tunda nilisema usile? Ndio akaanza kila mtu kutafuta nini? Kisingizio. Walipotenda dhambi, utukufu uliondoka. Maana yake ilikuwa walikuwa wamefunikwa na utukufu. Utukufu uliwafanya wawe kama wamevaa nguo. Kulikuwa na uwepo fulani ulikuwa unafanya raha fulani, amani fulani na Mungu. Na Na Mungu ule utukufu na ile amani ulikuwa unafanya Mungu ashuke kila jioni, wanakuwa na fellowship pamoja. Ha? Sasa baada ya kutenda dhambi, Mungu aliposhuka hakuwakuta mahali pa kukutana. When you sin, you find you lose the glory and the peace with God. Ha? Unakosa, unapoteza amani na Mungu. Na amani inapoondoka inakuja hofu. Ha? Ha? Inakuja hofu, unakosa ujasiri. Adam na Eva wakajificha. Dhambi inaondoa ujasiri, inaondoa utukufu. Kwa sababu hiyo basi wokovu unahitajika kwa sababu ya uhalisia wa dhambi. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo hiyo ni kwa nini wokovu unahitajika, na pia matokeo ya dhambi. Hebu tusome hiyo Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6:23.
Warumi 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Haleluya. Ni uzima wa milele, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo kwa sababu ya mshahara wa dhambi, kwa sababu ya matokeo ya dhambi, wokovu unahitajika. Wokovu unahitajika kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Dhambi inaleta mauti. Ya, mistari mingine utakapopata handout yako utaisoma hiyo inayofuata. Sasa hebu tuangalie wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye, ni kuokolewa kutoka. Ha? Kama ulikuwa umezama kwenye maji, akaja mtu akakutoa, ameniokoa. Kama ulikuwa umekwama, wallet iko sufuri. Eh? No breakfast, no lunch, no meal. Jioni jioni ile jamaa akatokea akakurushia. Eh? Hey, leo umeniokoa. Eh? Unampelekea ujumbe, leo umeniokoa. So, kwa hiyo wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye changamoto, kwenye tatizo. Sasa hapa tunaongelea juu ya tatizo la dhambi. Kuokolewa kutoka kwenye tatizo la dhambi ni kuokoka, ni wokovu. Haleluya. Lakini tusome haya maandiko, Yohana 5 mstari wa 24. Yohana 5:24.
Mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele.
Yeye aniaminie, yeye ananiambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma. Sasa unaona Bwana Yesu anaunganisha yeye naambia kwamba yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma. Manake anakuunganisha yeye na baba yake. Ha? Ana uzima wa milele. Kwa hiyo manake, ukimwamini Yesu una uzima wa milele. Unaotoka kwenye hukumu ya milele, unaingia kwenye uzima wa milele. Wala haingii hukumuni, unatoka kwenye kuhukumiwa. Bwana asifiwe. You are taken away from judgment. Nyinyi wengine hamjawahi kufika mahakamani. Wewe siku moja ufikishwe mahakamani, you will know how scaling is the court. It's another level. Yani never, never, never usiombe kufika mahakamani. Ha? Especially mahakama za Bongo wewe. Ha?
Kwa sababu hawakupi preliminary zozote za caution. Ha? Mara ya kwanza nilipoendaga mahakamani nilikuwa niligonga kitoto kilipita kinakimbia barabara, kina cross barabara, boom! Hit. Kasimama. Sasa kwa hiyo kakichukua, tukasaidiana watu, tukamchukua tukampeleka hospitali. I cared for that child for about almost 2 years. Nenda unampeleka, unamchukua, unampeleka si kwenye nini, kwenye mazoezi, sijui nini, lile, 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 kwa sababu alikatika mshipa wa fahamu, na kule kwenye wakati wanamfanya operation daktari wa mishipa wa fahamu hakuwepo, hawakuiona. Kwa hiyo mguu ukawa hawezi tena kutembea kama kawaida, so akawa disabled. I cared all that. Yeah? After 2 years, mlezi wake, wala sio mzazi, mlezi akaambiwa kwamba bwana, unajua ukienda mahakamani utapata hela. Akaja akaniuliza, naambiwa kwamba nikienda kule nitapata hela. Nenda. Nikamwambia nenda, if you think you'll get something, nenda. Kumbe kwenda mahakamani ni kunipeleka mimi mahakamani. So I was called to the court. But I went just innocently. Innocently. Akasema, ulimgonga huyu kwa makusudi? Hapana, mimi sijamgonga kwa makusudi. And it was true. Sikumgonga kwa makusudi. Okay, sasa maana yake ni kwamba the court must prove that hujamgonga kwa makusudi. Sasa what follows kinafanya nini? Kesi imeahirishwa. Mtuhumiwa unatakiwa uende Keko. Sasa mimi nikatoka nikaingia kwenye gari yangu na unaenda wapi? Eh? Eh? Unaenda wapi? I'm going home. I'm going home. Hapana. Kesi imeahirishwa na wewe hujasema chochote wala hujatoa mdhamana. You didn't say anything, so that means you are ready to go to Keko. Na yule anaye kubali mdhamana hayupo, ameshaondoka. Sawa. Kwa hiyo sasa wale wanaotekeleza sasa ndio wamebaki. So you guys, that's how you do work. Eh? Kwa nini hamkuniambia prio kwamba unapaswa ujiandae hivi na hivi na hivi, huwa mambo yanaenda hivi na hivi? Why don't you inform? Ndio lile swali lilikuja, nani alikuwepo? Joy alisema siku ile, the ignorance of the law is not an excuse. Sasa okay, God just gave the grace. Akaniambia basi mfate huyo prosecutor kule ofisini kwake. Nikamchukua, nilikuwa na rafiki yangu mmoja huyo, tukadrive tukaenda mpaka huko. Sasa kwa nini mbona kusema sasa? Mbona kusema pale? Basi rafiki yangu akatoa kitambulisho chake, kwa sababu huwezi ukatoa mwenyewe, akatoa kitambulisho chake, kesho yake alete barua. So it will. Sasa kupelekwa mahakamani, sasa the court of God is like that also. Tukiwa wenye dhambi tutapelekwa kwenye mahakama ya Mungu na tutahukumiwa. Na tukihukumiwa tunakwenda wapi? Sio Keko, tunapelekwa Jehanamu. Well, Jehanamu is real. The ignorance of the law is not an excuse. Kujifanya hey, Mungu ni upendo sana, hakuna jehanamu. Mimi nilijifanya ignorant. Keko was real. I was just about to.
So, hebu tusome hili andiko Warumi 8 mstari wa kwanza. Huu ni moja ya mistari ambayo naipenda sana na wewe nadhani utaipenda. Pigia mstari.
Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya nini? Juu yao walio katika Kristo Yesu. Judicial law zote zimetoka kwenye kitabu cha Warumi. Misingi yake. Therefore now there is no condemnation for them who are in Christ Jesus. Therefore now there is no condemnation. Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Are you in Christ Jesus? There is no condemnation. Are you outside Jesus Christ? There is condemnation. Uko ndani ya Yesu, huna hukumu, hakuna hukumu juu yako. Hauko ndani ya Yesu, uko umehukumiwa. Simple and clear. Kwa hiyo tulio ndani ya Yesu, tutulie, tujifiche ndani ya Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hii ni kweli ya kisheria. Ni kweli ya kisheria. Walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu juu yao. You are not going to hell because you are in Christ Jesus. You are outside Jesus, automatically you are going to hell. Kwa hiyo wokovu ni wa lazima ili watu wasihukumiwe, kwa sababu bila wokovu, bila kuwa ndani ya Yesu, hukumu inakuhusu. And it is real. Ha? Niliona tishio la Keko. Ha? Hey, kwa hiyo ningepanda kwenye lile karandinga. Hapakuwa na mabasi zile. Kweli karandinga lile. Wokovu ni kutokuwa. Wokovu ni kuwa ndani ya Yesu. Kwa sababu ndani ya Yesu hakuna hukumu. Kutokuwa katika hukumu. Warumi 6 mstari wa 14.
Nayo inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Haleluya. Wokovu ni kutokuwa katika nguvu ya dhambi. Wokovu ni kutokuwa katika nguvu ya dhambi. Tunapokuwa ndani ya Yesu, nguvu ya dhambi haina nguvu kwetu. Haina nguvu kwako. Kaa ndani ya Yesu kwa sababu nguvu ya dhambi haina mamlaka juu yako. So you are saved kwa sababu nguvu ya dhambi haina nguvu kwako. Kwa hiyo tumeshaona wokovu ni kutokuwa katika hukumu, kutokuwa katika adhabu ya dhambi. Wokovu ni kutokuwa katika nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi haina nguvu juu yako. Na wokovu ni Waebrania 9 mstari wa 28, naomba tusome. Waebrania 9:28.
Waebrania 9 mstari wa 28. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu.
Kwa hao wamtazamio wokovu atatokea kwa mara ya pili kwa hao. Sawa? Ha? Kwa hiyo wokovu ni kuondolewa katika uwepo wa dhambi. Sasa hivi tunaokoka, bado tunabaki hapa duniani, lakini sehemu nyingine ya wokovu inatusubiri. Tutaondolewa kwenye hii dunia ya dhambi. We'll be snatched out from this Sinful world and taken to the glorious, sijui niseme world, sijui ni world nayo, I don't know what do you call it, to the glorious presence where is sinless, there is no sin. Kwa hiyo hiyo ni part 2 ya wokovu. Part 1 ya wokovu ni kuishinda dhambi. Nguvu ya dhambi haina nguvu kwetu, tunabaki hapa hapa, lakini baadaye kuna kuondolewa katika surrounding ya dhambi. Okay. Hebu nisaidie kusoma hii. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo kuna mauti ya pili. Sasa wale tulio ndani ya Yesu mauti ya pili haituhusu. Mauti ya pili haituhusu. Mauti ya pili ni watu wanapelekwa kwenye ile separation ya kwenda Jehanamu. That does not belong to us. Okay, naomba tuende sehemu ya tatu wa waraka wa kwanza wa Yohana 5:14, 12. 1 John 5:12.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Unaye mwana una nini? Unaye mwana una nini? Huna mwana huna uzima. Wewe kaa na Yesu una uzima. Ha? Haijalishi, just tukitembea tukiamini maandiko ni kwamba you believe the word. Mimi nina mwana, nina uzima. Haijalishi nani wananiambia, ni neno linaniambia nina mwana, nina uzima. Hapa Yohana anaongea juu ya maisha ya kiroho, uzima wa kiroho. Na huo ni zaidi ya maisha ya uzima wa katika mwili. Na Yesu ametuahidi uzima tele. Yohana 10:10. John 10:10.
Yohana 10 mstari wa 10. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele.
Amekuja kutupa uzima tele. Wokovu ni kuwa na uzima tele, abundant life, ule utoshelevu wa uzima, ule utoshelevu wa raha na furaha ya maisha. Tunapokuwa ndani ya Kristo, Kristo anatuwekea ile amani na raha ya maisha ya ndani ya Kristo. Kuna ile kuwa na amani na Mungu inaleta raha. Huo ndio wokovu. Haleluya. Lazima tufurahie hiyo raha. Ha? Dhambi inapoingia inaondoka ile raha. Lakini wokovu unapopata nafasi na kupanuka, unapojaa katika wokovu, unapomjaa Mungu, unapomjaa Yesu, raha ya wokovu inatawala. Na hiyo raha ya wokovu inakupeleka mpaka ile level nyingine ya kuyaona mamlaka ya Yesu Kristo. Haleluya. Okay, Wakorintho wa pili 5:17. This is very exciting. Wakorintho wa pili 5:17.
Nayo inasema, hata imekuwa Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Uko ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Forget about the past. Forget about the past life. Hayo mambo ya kale yamepita. Maisha yako ndani ya Yesu ni mapya. Yaani wewe ni kiumbe kipya. Mungu amekusamehe na ni kweli umesamehewa na Mungu amesahau. Anakuona kama young born, kitoto kisafi, kichanga, kizuri ambacho kinatakiwa tu kiwekezwe. Jiachilie ili Bwana awekeze vitu ndani mwako. Mpe Bwana nafasi aweke vitu ndani. Aweke vitu utoke katika viwango ambavyo Mungu anatamani uwe. There is a level God wants you to be. Just allow him, give him a chance. To build you up, akutengeneze, akufanye uwe vile alivyokusudia alipokuumba. Kila mmoja wetu hapa kuna destination ambayo Mungu amekusudia. Unaweza uka excel zaidi if you give him more grace. Sasa hebu tutoke kule kwenye tusikae, yani usihangaike tu alimradi unaingia mbinguni. No, hapana. Tunafanya kwa kishindo tumuenjoy Mungu. Ha? Ha? Tufanye kwa kishindo ili kwamba ile raha ya wokovu, ile raha ya maisha na Mungu iwepo. Amekwambia kabisa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, umesamehewa, wewe ni mwana wa Mungu. You are a new creature before God. Shetani asikuhukumu. Aha. Tunawezaje kuokolewa? Okay. Tito 3 mstari wa 5. Tito 3 mstari wa 5. Tupatie ile andiko haraka.
Nayo inasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Si kwa sababu ya matendo ya haki niliyoyatenda. Hapana, bali ni kwa rehema yake, just by his grace. Ha? Kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ametutengeneza, ametufanya kuwa wana. Ha? Kwa hiyo sina cha kujivunia. I have nothing to boast. My boasting is in the Lord. Kujivuna kwangu kwamba mimi niko kwa Bwana. Kujivuna kwangu ni kwa Bwana. Ha? Si kwa matendo, si kwa sababu mimi nilizaliwa nyumba ya Kikristo, si kwa sababu mimi nilifunga sijui siku ngapi, si kwa sababu wewe ulizaliwa. No. There is nothing that you did. Ulifanya ndiyo maana una huu wokovu. Hapana. Si kwa sababu ya matendo ya haki. Ingekuwa hivyo, hapakuwa na sababu ya Yesu kufa msalabani. Kama matendo ya haki angeleta wokovu. Kwa nini Yesu mpaka aende msalabani? Kwa sababu there was no any alternative. Ndio maana Yesu akasema, Baba, kama kuna mbadala, let that be. Nikwepe hiki kikombe. Baba akamwambia hakuna mbadala. You have to swallow the cup. There is no option. There is no alternative. You have to swallow the bitter cup. Kwa hiyo matendo ya haki, sijui umezaliwa wapi, sijui wewe umesoma, sio kwa ajili, bali ni kwa rehema yake. Ukielewa hiyo siri, huna kitu cha kujivunia, bali ni kumshukuru tu Bwana. Thank you for the grace that you revealed. Asante kwa neema uliyoifunua nikakujua, ukajifunua kwangu. Mungu alijifunua kwako. Kwa nini kwa wengine hajajifunua? Kwa nini wewe neema kwako imefunuliwa? Kwa nini kwa wengine imefungwa? Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
Kwa nini wewe ukazaliwa kwenye hiyo familia ambayo angalau ilikuwa na kamzizi mzizi kakusikia kaharufu kwa Yesu? Walifanya nini wale waliozaliwa kule katikati ya ukomunisti, kule katikati ya Uislamu? Dhambi yao ni nini? Hakuna mahali pa kusikia jina la Yesu, lakini wewe tarumbeta kelele ukipita, pita mitaa ya Kariakoo, akina Lucas wako 20,000 kidogo. Making noise. Tunahitaji ukianalyze hivyo unaweza ukaielewa neema Mungu aliyoifunulia kwetu. Tusiichukulie poa. We need to thank the Lord. Kumwambia Mungu asante kwa hii neema uliyoifunua. Sina cha kujivuna. Kwa nini umetupendelea hivi? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini mimi nikapita pale halafu nikakutana na wokovu? Kwa nini wengine wakupita pale wakasikia na wengine pengine labda nao wangetubu? Why me? Why me, God? That's a grace of God. Kwa hiyo tusichukulie poa, bali hebu tujitoe kwake zaidi, tuwe wa faida zaidi na wa baraka zaidi, na tukaweze kupeleka upendo kwa wengine zaidi, angalau mtu mmoja fulani mahali fulani na yeye akapate hii baraka. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa neema, wokovu wetu tunaupata kwa neema. Na pia ni kwa imani. Matendo 16 mstari wa 30 na 31. Matendo 16 30 31.
Nayo inasema, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
31.
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Haleluya. Hapo ilikuwa kina Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakawa wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu. Mungu uwepo wako ukashuka, tetemeko likashuka, maminyororo yote yakavunjika, yakakatika, na milango yote ikawa wazi, wafungwa wakatoka, na mlinzi akaona wafungwa wako nje. Magerezani wafungwa wakiwa nje, walinzi wote mlio zamu, you are doomed to die. Yule mtu akataka kujiua, sina maisha hapa tena. Ambio Paulo akamwambia, Paulo akamwambia usijiue, tuko hapa wote, unaogopa nini? Akakuamini, akasema basi taa ziwashwe. Kawasha taa, akakuta kila mfungwa yupo, lakini milango imefunguka, lakini hawajakimbia. Ndiye akapiga kelele, baba zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini? Nifanye nini nipate hii baraka mlionayo? Mimi nilifikiri nyinyi ni criminals, kumbe ni watu ambao mna nguvu za Mungu, mna mambo mazuri. Nifanye nini? Ambia muamini Bwana Yesu na utaokoka, na sio wewe tu, na nyumba yako. Yule jamaa usiku ule ule, yeye na nyumba yake wote waliokoka na wakabatizwa usiku ule ule. Haikulala ile, kwa sababu kesho yake walikuwa wanaondoka. Safari inaendelea kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Sisi tukizubaa, kuna watu waliofanya kazi kwa uchungu. Sasa tutasimama wapi? Wewe ni kipimo, tukisimama, wakisimamishwa na sisi tutasimama wapi? Ha? Do something. Give your time, give yourself more for him. Kwa sababu yeye ni mwaminifu hata tuacha hivi hivi. Haleluya. Okay, mwisho wakati wa kuokoka ni lini? When? Ni lini mimi binafsi? Ni lini mtu anatakiwa aokoke? Nini mtu anatakiwa, lini anatakiwa kuokolewa? When is the acceptable time to be saved? Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2. Pigia mstari huo mstari kwenye Biblia yako. Wakorintho wa pili 6:2.
Nayo inasema, kwa maana asema, kwa wakati uliokubalika nilikusikia, na katika siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Siku ya wokovu ndiyo sasa. Siku unalisikia neno, siku unaisikia kweli, ndiyo saa ya wokovu.
Haleluya. Tunapoongea na mtu, unapomshuhudia mtu anakuuliza, sasa naweza kuokoka? Akamwambia yes, wakati ndio huu. Kesho hakuna aliyopewa. Tomorrow does not belong to us. Today is in our hand. We are to make decision and action today. Hallelujah. Procrastination is dangerous. Kuahirisha ahirisha ni hatari. Hebu tusome hilo andiko, Mithali 27 mstari wa kwanza. Mithali 27 mstari wa kwanza.
Nayo inasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja.
Usijisifu kwa ajili ya nini? Yeah. Yaani usijipangie ukajaa mambo ya kesho ukasahau kwamba you need to make things right today. Ha? Maana hujui atakayozaliwa na usiku mmoja. Ha? So tomorrow is not in our hand. Lakini leo tumepewa, kwa hiyo lazima tuwe salama leo. 29 mstari wa kwanza, hapo hapo Mithali.
Nayo inasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Yeah. Kwa hiyo kama mtu umemshuhudia tena na tena na tena, muombee rehema, kwa sababu aonyaye mara nyingi atavunjika ghafla. I remember a story one of my brother alituambiaga tukiwa Bible school. Waliwahi walikuwa wanamshuhudia shuhudia, anawatukana, anacheka, nyie walokole nyie, nyinyi hamna hela tu nyie, mnajifanya mmeokoka, hamna hela nyie. Ha? Sasa yule bwana akaja akaugua, akalazwa Lugalo. Akawa yuko critical, watu wakasema, jamani fulani anaumwa. He was positive. Hebu twende tukamwone. Yamkini atakufa, lakini roho yake ifanyeje? Ipone. Kaenda wapendwa kumwona. Enda fiki, naona hali yako sio nzuri. Kwanza alipofika ndipo, mmekuja mpaka huku? Eh? Yeah, mmepania kweli nyie. Akamwambia hapana. Najua maisha yanapita, lakini cha msingi ni mtu kukaa sawa, kujiandaa, kuweka maisha yetu sawa kwa Bwana. Kwa hiyo mnataka nini sasa? Tutaka kama unafanya, kama uko tayari, amua tuyaweke maisha yako kwa Bwana. Akasema niko tayari. Akaanza kumwombea. Bwana Yesu, Bwana Yesu, njoo kwangu, usije kwangu. Ufute jina langu kwenye kitabu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Usifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Anaomba yeye, anaomba, anajibu negative, opposite. Manake neema kwake ilifungwa mpaka saa ya mwisho kwa sababu ya kushupaza shingo. And kesho yake alikufa. What a pit death. Grace was released to him, but he chose not to take it. Aonyaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Aha, okay. Tumalizie na huu mstari wa Waebrania 3 mstari wa 7. Waebrania 3 mstari wa 7.
Nayo inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mkisikia sauti yake.
Aha, alafu nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15, kama inenavyo leo kama mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi.
Ya, kwa hiyo tunawasihi watu wafanye uamuzi leo. Tunaombea, Unapokuwa unamshuhudia mtu, mwombee leo, wakati huo aweze kupokea wokovu. Kwa hiyo wokovu ni sasa. Kila mtu afanye uamuzi wakati ana akili timamu. Kesho hatujapewa, lakini leo Mungu amekupa leo ili tuipokee neema ya wokovu. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa haya ambayo umesema nasi katika hili somo kuhusu wokovu. Na kupitia somo hili Bwana, naomba ukamwokoe baba huyu, ukamwokoe mama huyu, ukamwokoe kijana huyu na yeyote anayesikia mafundisho haya Bwana. Neema ya wokovu ikapate kufunuliwa kwake, kwa sababu neema ya wokovu wanadamu imefunuliwa kwa wanadamu wote. Basi hata kwa kila mmoja anayesikia neema ikafunuliwe, kwa sababu tunaokoka kwa neema, tunaokoka kwa rehema zako Bwana. Basi naomba neema ya wokovu ikapate kuachiliwa kwa watu wako. Ninapoomba sala hii, Bwana Yesu, naomba wokovu kwa huyu mama anapoamua, huyu binti, huyu kijana, huyu baba anapoamua kutubu dhambi zake na kuyaweka maisha yake kwako. Bwana Yesu, pokea maisha yake, na kwa maombi haya akalindwe na ukamwongoze, ukamweke mahali ambapo atasimama na kulia wokovu katika maisha yake yote, na akapate kukutumikia. Katika jina lako Bwana Yesu naomba na kuamini, amen.